Na neno langu kwa jamii kuhusiana na watu wetu ambao wanaishi na albinism, sababu mimi niko nao, ninaishi nao, nimekaa nao na niko na zaidi ya watu 250, na mimi naona ni kama binadamu wengine wowote. Tunatoa zile mila potofu ambazo ziko kwa jamii. Kwa hivyo ningeomba watu wowote ambao wako mahali popote wako, ni lazima wa embrace, tukue pamoja, tushirikiane, tusaidiane, hasa mno watoto, ili at least pia waweze kupata mwanga na at least wakuwe watu wa maana kwa jamii. Kwa jumla tuko na watu karibu 160 ambao wata benefit kwa hii exercise. Already tumefanya leo karibu 90, alafu next tunaweka patch ingine, alafu tuna target about 160 within our. Nasimamia hili shirika ambalo la GASP yenye watu ambao wanaishi na ulemavu ya ngozi pamoja na wazee wakongwe wa miaka 90 and above. Kwa siku ya leo nilikuwa na furaha, at least nilikuwa na madaktari, tumejaribu kutafuta hali na mbinu ili at least watu yetu waweze kusaidika kwa ile harakati ya kupata miwani za macho. Nimekuwa na madaktari kutoka Kingdom Hospital na wengine kutoka Bungoma ili jointly tuweze kusaidia watu yetu kupata miwani. Nashukuru sana, tumetembelewa pamoja na DCC Webuye na wageni wengine ambao wamekuwa pamoja na sisi, na pamoja tunafanya pamoja pia na Kenya Police.